Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Mchana wa leo yako mambo makubwa umeachilia, iko nguvu imeachiliwa, iko nguvu imeachiliwa, iko nguvu ya mambo makubwa, iko nguvu ya mambo makubwa, iko nguvu, iko nguvu ambayo Mungu anaenda kuiachilia. Jesus. Jesus.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
You are holy. Wewe ni mtakatifu.
asante Bwana.
Wewe ni mtakatifu.
Yesu,
Wewe ni mtakatifu.
Yesu.
Mtakatifu.
Karamandara masanda ya bakaya ndoro boshekeri amando. Ratebo.
Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu. Jesus.
Riba shando robo saya.
Njoo. Baba njoo.
Karabosh.
Baba njoo. Sitashika tumbo la mke wako, panda hapa. Mimi sitashika, shika wewe tumbo la mke wako. Shika tumbo. Mshike na kiunoni.
Shekiria.
Jesus.
Raba fire for fire for fire for fire for fire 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 fire.
Naachilia hii neema. Naachilia hii neema. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Moto damu ya Yesu. Moto damu ya Yesu. Moto damu ya Yesu. Moto damu ya Yesu. Hakitaharibika kitu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo,
Hakitaharibika kitu. Hakitaharibika kitu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. In the name of Jesus. Ninasambaratisha.
kwa jina la Yesu. Korada mashaka.
Rima shantara pasaya.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho
Ramashentere Ramashentere posaya.
damu jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Ramashentere posaya. Rapashantarapa. Rimantaraboria. Ramashente. Riposaya. Ramantaraboria. Rimosente. Kwa jina la Yesu. Pokea. Nenda. Imeisha.
Radakata bashaka
Imeisha. Utakachokipokea unakijua wewe. Na Mungu atakuonyesha wewe.
raboshaka.
Amen. Jesus. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitumia mwili kushinda vita ya rohoni ni rahisi kushindwa, kwa sababu nguvu za mwili zinategemea chakula. Adui yako ni rahisi kukuchukua na akafanya kile anataka, vyovyote anaweza. Amen. Watu wengi wameshindwa kwa sababu wametumia mwili kupigana vita za rohoni. Siku zote ukitaka kuishinda vita iliyoko rohoni ama iliyoanzia rohoni, lazima kuna kanuni. Na usipojua kutembea na ile kanuni ya kushinda vita ya rohoni, maana yake hata mafanikio ni magumu. Amen. Hata mafanikio ni magumu. Kwa nini unajiuliza kwamba hivi ni kwa nini watu wa jamii fulani wamefanikiwa? Mimi sipendi kuwatajataja sana, ni kama tunawatukuza. Amen. Kwa nini watu wa upande fulani wanaonekana wamefanikiwa? Kwa nini mimi sijafanikiwa? Kuna mahali ambapo shida ni kwamba kuna mahali ambako vita ya rohoni uliitoa rohoni ukaileta mwilini. Badala ya kuingia aidha kwenye magoti ama kwa neno la Mungu, wewe uliingia kurushiana maneno. Vita ya rohoni ukirushiana maneno imekushinda. Amen. Vita ya rohoni ukitumia akili nyingi imekushinda. Vita ya rohoni ukitumia uwezo wa fedha ulionao imekushinda.
Ni vita ambayo iko very technical. Lazima uwe makini sana kupigana na vita ya rohoni. Tumebaki tunalaumu sana, tumeomba maombi mengi, lakini tumeshindwa kufanikiwa. Ni kwamba hatukuijua vita ya rohoni na namna inapiganwa. Amen. Namna inapiganwa. Kwa nini nimeandika hiki kitabu? Nataka ujue vita ya rohoni kwa nini, namna gani inapiganwa. Amen. Ujue namna tunapigana vita ya rohoni. Unapigana na nani? Adui yako amesimama upande gani? Adui yako anatumia silaha za aina gani? Usipoyajua, amen, unaumia. Utajikuta wewe ni wa kushindwa. Ndio maana hata sauti ya Mungu ikija ikakwambia kwamba mwanangu sikiliza, mwanangu Janet, sikiliza, fanya 1 2 3, unaipuuza. Unasema ni mawazo. Kwa nini unasema ni mawazo yako? Leo nitakwambia mchana huu ili ujue kupigana vita ya roho. Hatupigani kwa sababu tunaweza kushika mashati. Hatupigani kwa sababu ni mabouncer tumejaza misuli, no. Vita ya rohoni, unaweza kuwa mwembamba lakini ni mnene rohoni. Unaweza kuwa mfupi lakini ni mrefu rohoni. Amen. Unaweza kuwa na kitambi kama cha kwangu lakini ndani umekonda kwa sababu ya vita ya roho. Amen. Naomba tusome Wakorinto wa pili ule mstari wa 10, tutaanzia 3 na 5. Msomaji unisomee tuone vita ya rohoni inakuwaje. Tusome ili nitaje kanuni namba 1.
Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 3 mpaka ule wa 5 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio. Sawa. Anasemaje? Simama hapo. Unaona sasa point ya kwanza. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, cha kwanza vita hii hatuifanyi kwa jinsi ya mwili. Umeelewa? Maana yake hatuifanyi kwa jinsi ya mwili. Swali, kama hatuifanyi kwa jinsi ya mwili, kama hiyo vita hatuifanyi kwa jinsi ya mwili, inafanywaje? Ehe.
Mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Unaona, sio panga, sio shoka, sio jembe, sio rungu, sio kisu.
bali zina uwezo katika Mungu
Bali hizo silaha za kwetu zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome,
na kuangusha ngome.
tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Umeona sasa mahali hii silaha inaanzia. Nitakupa pointi za kuandika. Kama umeandika tu huo mstari, nitakupa pointi za kuandika zipo. Unaona sasa anasema inaanzia katika fikra. Yaani vita yetu sisi inaanzia katika fikra. Maana yake adui anayatumia mawazo yako wewe mwenyewe kukushinda wewe mwenyewe. Amen. Adui anatumia mawazo yako kukushinda wewe mwenyewe. Amen. Na ili wewe umshinde, iko kanuni.
Na ndio maana anasema hata kuangusha ngome, maanake silaha za vita vyetu sio za mwili, mpaka tunaweza kuangusha ngome ambayo imekuzuia. Unaweza kuangusha kama ni magonjwa ambayo yamekushikilia. Iko kanuni. Kanuni namba 1, kama unaandika, naenda polepole ili uandike, ili tukienda tuende. Kanuni namba 1, lazima ujue kuomba na sio mlalamikaji. Kanuni ya kwanza, lazima uwe muombaji na sio mlalamikaji. Tunajiuliza, mchungaji anataka kusema nini? Kuna watu tumezoea kuingia kwenye maombi, tunafikiri tunaomba, kumbe tunalalamika. Amen. Hapo siwezi kusikia amen nyingi. Yaani unafikiri anaomba, kumbe analalamika. Unasikia mtu anaingia kwenye maombi, Baba, angalia nimekuomba muda mrefu, lakini hata kunijibu unijibu, sijui unanijua, mimi naona hata Mungu sina. Na unalalamika. Biblia inasema leteni hoja zenu, asema Bwana. Eleza mambo yako upate haki yako. Unasema nimeingia kwenye maombi ya kufunga, hauna hata prayer point hata moja ya kuombea. Nimefunga siku 7, nimefunga siku 8, ndio. Hem, tuletee ulichokiombea. Kilichoombewa hakipo, ni hewa. Na badala uingie kwamba Biblia imesema silaha zetu kwanza sio za mwili, kwa sababu tu umeshamjua adui. Adui yangu ni mama fulani, unamfungia kibwebwe, ataona lazima nifanye moja mbili. Sikiliza hapo, umeshindwa, hiyo vita imekushinda. Amen. Nimeshajua adui yangu ni fulani, mimi ninachotakiwa ile neema iliyonipa kujua adui yangu.
Jina Yesu, namtoa, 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 anatoka, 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 miguu yake inarudi, nyayo zinarudi, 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 kwa jina la Yesu. Jesus, kwa jina la Yesu, narudisha, narudisha, narudisha kila aliyechukua hii, kila aliyechukua hii akapigwe mara saba, namrudishia yeye mara saba, namrudishia yeye mara saba, namrudishia yeye mara saba. Hicho chungu tayari kinadondoka, tayari kimetoka kwenye mafiga, naona kinatoka, naona kinatoka, naona kinatoka tayari.
Jesus, Jesus. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenikomboa. Ninakushukuru kwa sababu umeniokoa kwa jina la Yesu, na kila shida yangu umeiondoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninasimama na wewe Yesu. Baba Musa ni nani? Nasema Baba Musa ni nani? Humjui? Kwa nini humjui? Kwa nini humjui na yeye ndiye aliyefanya hivyo? Kwa nini humjui na yeye ndiye aliyemhusika? Baba Musa. Fikiri vizuri.
Lakini naona Baba Musa. Naona nataka nikwambie. Napenda sipendeki. Baba, kwa jina la Yesu, ninamtenga na Baba Musa. Ninamtenga naye kwa jina la Yesu. Amen. Nenda. Nenda. Lakini huyo mtu sasa hivi anaitwa Baba Musa. Jitenge sana na huyo mtu. Jitenge. Ila naona jambo la kimahusiano, mahusiano. Sawa eh? Baba, asante kwa ajili ya wanao. Asante kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya kanisa hili. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia hapa. Na achilia neema yako juu yao. Kawalinde na kuwabariki kwa damu ya Yesu. Amen.